Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu wa Nadwa Online TV, mimi ni Mwalimu Libuka na hii ndo Nadwa Online TV. Tunafundisha masomo mbalimbali kuhusiana na elimu ya tiba, lakini kuhusiana na elimu ya mitishamba, ndani ya tiba hiyo barahatia, tarasimu, shikeri, masuala mengine ya Qur'ani na mambo mengine. Lakini leo nataka nikufundishe njia ya kupata kusema rohani ama jini ama khadimu mzuri kabisa. Na khadimu huyu nilishawahi kuzungumza kidogo tu. Mimi wakati nimejaribu kutengeneza, nilivyokuwa na muoji akaniambia yeye hana asili ya Kingazija. Sasa kwa hiyo ukitaka kujua Wangazija wako wapi utaenda kufuatilia wewe mwenyewe. Namna gani utatengeneza huyu kiumbe au namna gani unaweza ukampata huyu kiumbe? Jambo la kwanza unatakiwa utafute kioo kikubwa kidogo. Sawa Alafu utaenda kuchukua labda kama makeup au kitu chochote ambacho unaweza ukaandika kwenye kioo kikashika. Utaandika Surat al-Fatiha. Utaandika tu Surat al-Fatiha mpaka mwisho. Alafu unaenda ndani chumbani ukatafutie unga tu wote ule. Jitengenezee o. Jitengenezee o ambao ndani yake unaweza ukakaa pale. Sawa na ukaweka kile kioo chako mbele. Ndani kile kioo chote kiandika Surat al-Fatiha. Sawa sawa Au unaweza kama utaitosha pale katikati iandike tu Surat al-Fatiha. Baada ya kumaliza kuandika ile Surat al-Fatiha, chukua labda kama utapata udi wako, utapata mshumaa, lakini tumia mshumaa mweupe. Ila kabla hujaweka ule unga, hakikisha pale chini umetandika kitambaa cheupe. Ndio utaanza kuweka, utauzungushia ule unga wako, alafu weka kioo chako mbele, kana tasbihi yako, washa kama mshumaa, lakini udi usikose, udi zako nzuri, udi zenye manukato mazuri. Na zoezi hili unalitakiwa ulifanyie usiku kuanzia saa 6 kuendelea mbele. Utaanza kusoma astaghfirullah, astaghfirullah, ukiwa katikati ya lile duara. Astaghfirullah, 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 labda mara 100. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100. Kisha kutoka hapo unasema Allahumma salli ala Muhammad rabbi sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada ya kumaliza kisomo chako hapo, utatia tena Al-Fatiha, utatia nia. Utasema wewe nakuita khadimu wa surati Al-Fatiha. Nataka uje unifungulie mambo. Na huyo khadimu kazi yake kubwa ni kutabiri tu na kujua jua mambo, kukufundisha tu kwamba bwana jambo hili, na ni mwalimu lakini ila yeye mara nyingi sana anadili na kutabiri mambo. Unataka kujua, mwambie bwana mimi nataka kwenda sehemu fulani, safari yangu itakuwa kheri, anaweza kukuelekeza. Baada ya kuja mkaelewana. Sawa, na tukumbuke hichi ni kiumbe. Ingawa atapokuja utamuona yupo kwenye kioo pale, utaongea naye katika kioo, ila sauti unaisikia. Atapokuja unaongea naye kwenye kioo, ila sauti unaisikia. Utaambia asalamu alaykum, wa alaykum salam, habari yako? Salama. Kwema, kwema. Unasemaje? Naitwa fulani fulani. Atapokuuliza nitakusaidia mambo yako yote, wewe utanisaidia nini? Mwambie nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili Allah akufanyie wepesi na wewe mambo yako, akujalie pepo na mimi nipate pepo. Usimwambie akujalie pepo afu wewe mwenyewe utake pepo. Sio kama Ibilisi. Ibilisi anaambiwa zake, tumuombe Mwenyezi Mungu, inawezekana pakawa na mtihani hapa, utafeli. Mwisho wa siku yeye kaja kalaaniwa, wenzake malaika wote wamepata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unamwambia nitakuombea pepo, ina maana naonesha kama mfano unaongea naye. Lakini kabla hujaanza kuita hivi viumbe, kwanza unatakiwa ujigee mazoezi. Unajua kuna watu wengine unamwambia kabisa ita kiumbe hivi, soma sura fulani. Akamwambia mimi nimeita pale, nimeanza kuona vitu vinaanza kurukaruka hivi sijui na nini, nikaanza kukimbia. Hapana. Ita, anza kujihisi kama unaanza kuongea nao. Kuwa na nia, wala siku 3, siku 7, lakini jitahidi kujiepusha na vitu vyenye roho. Sasa kama kula matunda, nio mayai, samaki, sijui nyama na vitu vingine vinatokana na roho. Hata kama dagaa usiwale. Wala siku 7 hivi. Jitenge tenge, yani jiweke sehemu ambayo unahisi kama yule kiumbe ndio unaongea naye. Yani jipeleke kwanza kwa hisia yani. Lakini kuwa na nia dhati kwamba sio, nimuite nisimuite. Ngoja nimuite au nitamuita wiki hii. Mwisho siku wiki inafika hautaki kuita. Sasa itakuwa sio vizuri. Kumbuka unapoweka nia wale wazako wanajua. Sasa utapokaa pale, utaposoma ile, sasa utaanza kusoma hiyo surati Ikhlas, surati Kul nani, surati al-Fatiha. Utasoma tu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Lakini unasoma tu kidogo kidogo tu. Unasoma mara nyingi, utashangaa kile kioo chako kikitazama yale maandishi kama nafutika kwa mbali, kama kina nani, utaona kama vile sura yako unaona maji maji au.